Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa WATV, ni mimi wako Tifa kwenye mic, na siku ya leo bani nimekusogezea bonge la exclusive interview. Niko na director kale anaitwa Woza Mankwedo. Naenda kupiga naye mastori mawili matatu kwa siku ya leo. Woza, mambo vipi?
Poa.
Mzima.
Ye, mi mzima.
Wengi wanakufahamu kwa jina la Woza. Jina lako halisi uliopewa na baba na mama ni lipi?
Mi kwa majina halisi naitwaga Kashindi Wilonje Emmanuel, yes.
Yes. Tunakujua wewe ni director. Kipi kilichokufanya wewe uingie kwenye kazi ya director?
Kwanza kwenye udirector ni kazi ambayo nilishawishiwa na mtu kiasi kwamba nilishawishiwa na niliposhawishiwa nikaipenda kwa sababu kuna rafiki yangu fulani hivi ambao yuko Marekani ndo alikujaga alinipigaga simu akasema, mwanangu unafanya kazi gani? Nikamwambia mimi nilikuwa nasuka. Ilikuwa kazi yangu ya kusuka, so akaniambia achana mambo kama nayo ya kusuka. Ingia kwenye kazi ya udirector kidogo utakuwa na uelewa mwingi sana kwa gisi na kufahamu. Yes, kwenye mambo ya shule maana tulisoma naye akasema eti jamaa kidogo kwenye akili upo vizuri, so ingekuwa vizuri ingia kwenye mambo ya director kuonyesha laptop utakuwa vizuri. Na kweli nilivyoingia nilitokea kuipenda sana kiasi kwamba nikasema hii ndo kazi. Unaona? So bahati nzuri naye akanimanage nikaanza kazi. Yes, nilipenda sana hii kazi lakini nilishawishiwa, sio kwamba mimi nianza kuipenda tu kwa kuona. Nilikuwa nawaonaona hapo wanapita na vikamera vyao, lakini nilivyoshawishiwa na mimi nikaipenda hivyo. Yes, kama hivyo.
Utaweza kutuambia aliyekushawishi nani?
Jamaa mwenyewe anaitwaga FJ5 na mwenyewe ni director Marekani FJ5, lakini jina yake halisi anaitwa Faraja Kasongo, yes. Tulisomaga naye kipindi hicho, yeah.
Ulivyoanza kazi hii, nani aliyekuwa kikwazo kwako?
Kwenye kazi hii kusema kweli sijawahi kupata kikwazo na mtu, ila tu changamoto ndo huwa ni nyingi kwenye location, mambo kama na hayo, lakini kupata kikwazo kwa director mwenzangu, yani kama vile kuwa na kashikashi na rafiki yangu director, no, hajawahi kutokea. Yes, hajawahi kutokea, lakini nakumbuka kuna kipindi fulani itakayotokeaga kwa director fulani hivi, kwa nishamsahau hata jina yake, maana iko tena kwenye game ashakuwa boda boda. Kuna tetesi, kuna msanii alitaka kutuchonganisha kivo. Yes, akataka kutuchonganisha, lakini God alibless, nilimuelewesha nikamwambia mimi siko hivyo mwanangu, na akanielewa. Yes, mambo kama hayo.
Tumekuta location unatumika kazi na Mlima Sayuni. Connection ya kutumika kazi na Mlima Sayuni umepataje?
Connection ya Mlima Sayuni. Aliyenipa connection ya Mlima Sayuni nani ni brother fulani anaitwaga wa Anga, yupo Canada, ndo alinitagi kwenye WhatsApp yangu. Kuna mtu alinipatia namba yangu akanitagi, akanitafuta. Maana hii kazi kuna jamaa aliwahi kuifanya kama alivyonielewesha, kuna director aliwahi kuifanya akacheza nayo, lakini kuna vitu baadhi hakupendezwa navyo, so ndo yule jamaa akampatia namba yangu akamwambia hapana, ambayo anaweza kazi hii ni Woza. So alivyonipatia hiyo kazi ndio inacheza nayo. Kwa leo ndo nafikiri ni siku yetu ya kwanza sisi kuanza ngoma hii, na ikiwezekana tutamaliza wiki ijayo hiyo. Yes.
Kwa kujua kazi hii umefundishwa na nani?
Okay, aliyenifundisha kazi hii anaitwaga ni Director Joseph. Jose, yes, Jose anaishi H1, yupo hapa hapa kambini, yes. Ndo alinianza kunigusa kabisa na nikakua kwake. So ile sasa nikue zaidi, mengine tulijiongeza ongeza, unajua, lakini mwalimu wangu aliyenianza kuanza kindergarten ni huyo Jose, hivyo, yes.
Sawa, umefundishwa kazi hii na ni wangapi ambao na wewe umeshafundisha?
Mimi wanafunzi ninao wengi tu ambao nishafunza na wengine washaanza kazi na wenyewe na wengine nipo nao hadi sasa hivi. Yes, na wengine ambao nipo nao sasa hivi. Nina director ambaye anaitwa Hussein. Yes, anaitwa Sub Zero. Sub Zero. Nina director ni wengi tu, wengi ambao nishafunza. Maana nilivyokuwa kwa Jose kuna kitu aliniambia eti kwamba uki give sisi nimekufunza na wewe nenda ukafunza wengine. Hivyo na mimi ndo nawafunza wengine. Yule ambaye anazingatia tunaenda naye, na kuna wengine wanakimbiaga hivyo. Mambo kama nayo. Yes.
Na wameshajua kama wewe?
Yes, so kuna ambao washajua kama mimi, wale ambao wamezingatia wanajua kama mimi. Yeah. Hivyo.
Na ngoma zako ngapi ni kali ambazo zimeshakuwa kwa mtandaoni?
Ngoma zangu ni nyingi tu ambazo ni kali, ni nyingi sana. Yes. Ila tu unajua Kupata bahati ya kupata ngoma ambayo na trend, ambayo ita trend itatikisa, eh? Ni kazi kidogo, lakini God amebless. Na pamoja tuna kazi, na zaidi sana mimi nasomaga sana kwenye kazi hizi, wanasoma sana mambo kama nayo. Lakini kazi zangu zipo nyingi tu ambazo nimefanya tena nzuri kabisa hivyo. Yes.
Kwanza tunaweza tukakulinganisha na director nani hapa kwetu?
Mimi hapa kuna madirector wazuri ambao wanajua. Kwa hiyo wakulinganisha ni mashabiki, sio mimi. Mimi siwezi nikajilinganisha na mwenzangu. Wakulinganisha ni mashabiki, ndo wanajua kama mimi naendana na nani, nimemzidi nani, hivyo.
Hivi unatoa ushauri gani kwa madirector wenzako?
Ushauri kwa madirector wenzangu ni kwamba cha kwanza wa focus, maana kazi hii haiombi kulala. Ukiendekeza usingizi unaanguka kwenye game. Yes. Cha pili kwenye kazi hii mchawi mkubwa ni rangi, waheshimie engo za rangi. Yes, kwenye rangi wacheze. Kiasi kwamba niseme tu ni kufocus na kusoma sana kwenye kazi hii. Ndio maana ndo ushauri wangu mkubwa, maana kazi hii ni nzuri, ni nzuri sana, lakini akizembea eti mimi nakuwa tu hivi na tu hivi, no, ni vibaya. Director kwa kitu na kwaga hivi na kwaga hivi. Yes, washaga ni kwenye rangi hii, hapana. Wajifunze na wasome sana. Madirector hapa kwetu ni wakali na ni wakubwa. Tuna director mkubwa kama vile Tolo, Spy, Jose, ni madirector wakubwa sana. Yes, hivyo.
Kuna watu wanasemaga huwa unamzidi Pelva, hivi ni kweli?
Watu ndo wanasemaga, sio mimi. Sio mimi, labda wanasemaga, wenyewe ndo wanaonaga, si unajua ndo maana nikwambia eti wale ndo wanajua eti kama mimi namzidi nani, na wenyewe kama wanasema hivyo wenyewe ndo wanaona, sio mimi. Understand? Yes, wenyewe ndo wanaona. Yeah.
Wanasemaga kabisa na hiyo ni kweli. Tuambie sasa.
Si ndo maana nakwambia wanasemaga kama ni hivyo. Mimi naonaga madirector wote hapa ni wakali, ni wakali tu. Kazi ni kufocus. Yes, kikubwa tu ni kufocus. Na mimi naweza nikasema wasubiri ngoma hii ambayo nafanya na Mlima Sayuni, maana ni gospel afu ni albamu ya nyimbo 7. Wasijali, mimi nawaletea mashabiki zangu kitu kizuri sana, wasijali mashabiki zangu nawaletea kitu kizuri sana ambacho kitawafurahisha. Na wale ambao wananipenda wataendelea kunipenda, na wakilinganisha ndo watalinganisha kama mimi namzidi, wanasema, na kama ishakuwa kwenye level fulani wenyewe ndo watajua. Lakini mimi kumzidi Pelva sijui, maana Pelva ana ngoma nyingi ambazo ziko on trending sana. Mimi sijakuwa na ngoma ambayo iko on trending, na mtu ambaye anapata ngoma ambayo iko on trending ndo mkali kwa mwenzie, maana ndo anashoot na wasanii wakubwa hivyo.
Unaweza ukaambiaje mashabiki wa WA TV?
WA TV mimi naipenda, naipenda sana, na Mungu azidi kuibariki, na mashabiki wa WA wazidi kuifuatilia WA TV, wasisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye channel hii, maana ni TV ambayo bado inasisimua vipaji, sio ile TV inayofanya watu yani wanakuwa wanatafuta tu ambao washa trend. No, no. Ndio nimependea WA TV. Mungu aibariki na kuwe pamoja naye hivyo.
Ulikuwa nami Tifa kwenye mic. Cha kufanya uzidi kusubscribe.